Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndugu yetu mwenda zake amepata justice, haki imetendeka na haki imepatikana. Nataka kushukuru viongozi wa usalama, kazi mzuri wamefanya. Wananchi wajue kwamba mashahidi yote wamepatikana. Bunduki ile imeua kijana wetu imepatikana na iko kwa mkono ya IPOA. Uchunguzi inafanywa na IPOA na tunahakikisha kwamba hakuna chochote itafichwa. Iliyobaki sasa ni kushika muuaji Chalo, na ni matarajio yetu kwamba ndugu yetu amepatikana, hiyo mhalifu amepatikana. Jambo la maandamano Garissa, lengo letu ilikuwa ni kuendelea maandamano mpaka haki ipatikane, lakini waizi, thugs and hooliganism ndio wamechukua uongozi na kuharibu mali ya umma, na sio peke yake non-locals, even the locals have lost a lot of their properties, their business have been closed and a thug doesn't choose. Aangaliwe ni Msomali, aangaliwe ni Mkamba, magari zote, gari ya Mheshimiwa Jofle imeharibiwa, gari za Doctors Plaza yote imeharibiwa, businesses zimefungwa and sometimes things get out of control and we call upon the security agencies to rein in on those thugs and criminals. Yangu ni kuambia serikali haki itapatikana wakati hiyo askari Chalo atapatikana. Kesho naomba wakaaji wa Garissa, viongozi na wananchi kwamba tuache maandamano, lakini tunaweza anza Jumatatu kama tukiona kwamba iko uzembe upande wa serikali kutafuta huyo askari. Kuna mengi tumeongea about police brutality, arbitrary arrest, extortion, mambo ya kushika mtu unasema huwezi ongea Kiswahili, kitambulisho yako ni fake, your birth certificate ni fake. All those things tumeongea. Maneno ngine ile imeudhi wananchi sana ni mambo ya kuwa na 8 9 roadblocks within a kilometer, 3 kilometer radius ya Modika, na tumeongea na viongozi na tuna hakika askari watakuwa na adabu na wataona wananchi kama wako na heshima. Yangu ni kuambia wananchi ya Garissa tutulie amani, biashara iendelee, na viongozi wa usalama pia wahakikishe kwamba hiyo mhalifu amepatikana.